Nchini Tanzania, chama tawala CCM leo kimefanya hafla ya kumkaribisha Paul Makonda aliyeteuliwa hivi karibuni kushika wadhifa wa katibu wa itikadi na uenezi, moja ya nafasi za juu katika ofisi ya uendeshaji wa shughuli za chama. Uteuzi huo uliotangazwa mapema wiki hii ulizusha mjadala nchini humo kutokana na Makonda kuwa na rekodi ya utendaji inayogawa maoni. Mwandishi wetu wa mjini Dar es Salaam, Florence Majani, ametutumia taarifa ifuatayo.
Licha ya kutuhumiwa kwa makosa kadha wa kadha ya uvunjaji wa haki za binadamu ikiwamo unyanyasaji na matumizi mabaya ya madaraka, leo mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na makada wa chama tawala CCM walijitokeza katika ofisi za chama hicho leo eneo la Lumumba jijini Dar es Salaam kumpokea aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye sasa ni katibu mpya wa itikadi na uenezi na mafunzo wa CCM. Shamra shamra za mapokezi ya Makonda zilianza katika barabara kuu ya kutokea Mnazi Mmoja hadi ofisi za chama hicho, ambapo makada wa CCM waliovalia sare zao za kijani na njano walikuwa wakiimba na baadhi ya wananchi wakiwa wameshika mabango yaliyobeba ujumbe wa kumkaribisha kiongozi huyo. Sofia Mjema ambaye ni mtangulizi wake ndiye aliyemkabidhi rasmi kiti na Makonda akapata nafasi ya kutoa neno.
Nichukue fursa hii kuwaomba watendaji na watumishi ushirikiano na pia kunifundisha, kunielekeza na kunishauri kwa uaminifu mkubwa ya kwamba taarifa unaonipa ndiyo halisi, hata wewe ungeifanyia kazi.
Kadhalika, Makonda alimkumbusha Mjema kusimamia haki za wanawake wajane, ambapo alimuomba Mjema asiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum.
Tutakuwa tunaonana kwenye makorido na nitakukumbusha Mheshimiwa, usiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum.
Tangu tangazo la kuteuliwa kwake kumekuwa na maoni mseto kuhusu rekodi ya mwanasiasa huyo kijana aliyejijengea jina enzi za utawala wa Rais John Magufuli alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mbali ya kusifiwa na wafuasi wake kuwa mtu mwenye uwezo wa kushughulikia matatizo ya wananchi, wakosoaji wake wanamtuhumu kuwa na madoa ya matumizi ya mabavu kuwakandamiza wengine. Aliingia kikangoni mwaka 2017 alipozivamia studio za kituo cha utangazaji cha Clouds, na mnamo mwaka 2020 Marekani ilimpiga marufuku Makonda kuingia nchini humo baada ya kumtuhumu kuhusika na ukandamizaji wa haki za binadamu. Mwanaharakati na mwanasheria nchini Tanzania Fatma Karume, hata hivyo, alikosoa uteuzi huo. Safari ya kisiasa ya Makonda ilianza umoja wa vijana wa CCM, baadaye alikuwa mjumbe wa bunge la katiba, kisha akateuliwa na hayati John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kabla ya kujikita kuwania ubunge jimbo la Kigamboni, ambako hata hivyo hakuweza kushika nafasi hiyo.